Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Nahisi siko salama na nina hofu sana. Nimechoshwa kabisa na hali hii. Mungu, sijui nitaweza kuvumilia hali hii kwa muda gani. Nisipopata jibu kufikia kesho, basi nafikiri nitakuwa nimekwisha. Hapana, sukuma! Waebrania 5:13. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Mmesikia hilo? Kila mtu atumiaye maziwa. Maziwa ya neno ni nini? Ni wewe ni mtu mzuri ajabu na kupenda. Mungu ana mpango mzuri na maisha yako, kila kitu sawa. Wewe ndio mtu mzuri dunia nzima, usiwe na wasiwasi kuhusu kitu chochote, nitashughulikia kila kitu, kila kitu sawa, kila kitu sawa. Hayo ndiyo maziwa. Chupa ya maziwa ya mtoto. Ni sharti upondeponde chakula cha mtoto kabla hujamlisha. Hawezi kula chakula kigumu. Na kama wengi wenu mjuavyo, mimi huwa sibembelezi watu sana. Hapa sisi tulishaacha kupeana ndizi na mapapai yaliyopondwa. Hapa tunapeana nyama. Amen. Usiwe mtoto, fanya uamuzi na uingie kwenye mambo ya ndani. Jua wewe ni nani katika Kristo. Simama imara dhidi ya shetani. Usiwache kile watu wanafikiri kukuhusu kitawale maisha yako. Usiishi maisha yako ukiwa na uchungu na chuki kwa ajili ya mtu ambaye anafurahia maisha yake na hajali kwamba umemkasirikia. Acha kuishi kulingana na hisia zako. Acha kuishi kulingana na fikira zako. Wacha fikira zako zifanywe mpya. Chambua neno kwa ndani wewe mwenyewe. Usiwe Mkristo anayeketi tu kanisani huku ukitarajia mtu mwingine akulishe neno kila wakati. Nitaenda na nitazungumza na watu hawa. Wanafurahia zaidi kile ninachosema kuwashinda nyinyi. Si ni kweli? Nimewahi kuambiwa na watu, nilipoanza kukusikiza mara ya kwanza, niliweza kusikiza upande mmoja tu. Wakati huo tulikuwa tunatumia kanda za kaseti na mnajua ilikubidi usikize upande mmoja kisha uipindue ukifika mwisho. Na nakumbuka mwanamke mmoja aliniambia, nilipoanza kukusikiza mara ya kwanza, niliweza kusikiza upande mmoja tu kwa sababu nilipofikia mwisho wa upande wa kwanza, nilikuwa nimekukasirikia sana, nilitaka kukukaba koo. Na akasema kisha nilisubiri kwa siku chache na nikaweza kusikiza upande wa pili. Lakini unaona, ni sharti tuambiwe ukweli. Hatuwezi kuepuka ukweli maisha yetu yote. Amen. Wakati utafika ambapo kila mmoja wetu atahitajika kuwajibikia maisha yake yeye mwenyewe. Unajua Mungu hutarajia tutekeleze makuu, lakini habari njema ni kwamba hatarajii tutekeleze kitu ambacho bado hajatupatia. Jambo zuri hilo. Ananipatia rehema kisha anasema kuwa na rehema. Ananipenda kisha anasema wapende watu wengine. Ananisamehe kisha anasema wasamehe watu wengine. Ananipa uadilifu kisha anasema sasa kuwa mwadilifu. Si hilo ni jambo zuri? Mungu kamwe hakuambii ufanye kitu chochote ambacho hajakuwezesha kufanya. Kwa hivyo kila mtu aseme nina uwezo ninaohitaji. Na unao. Unao. Sawa, sasa Biblia inasema katika Wafilipi 2:12 na 13 kwamba tuutimize wokovu wetu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Sitachukua muda wa kwenda kwenye kifungu hicho kwa sababu nataka kuhakikisha nina muda wa kuangazia mambo mengine ninayotaka kuzungumzia, lakini Paulo anazungumza kuhusu kukua na kupiga hatua mbele na anawahimiza Wakristo wa mji wa Filipi kutekeleza kile anachoita kutimiza wokovu wako mwenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Sasa ikiwa huelewi mambo mengi kuhusu Biblia, unaweza kuelewa jambo hilo vibaya. Tayari tunajua kutoka Waefeso 2:8-9 kwamba hatupati wokovu kupitia matendo yetu. Hatujakombolewa kwa ajili ya matendo yoyote tunayotenda, bali kupitia neema na rehema za Mungu. Basi ni vipi tunaweza kutimiza wokovu wetu sisi wenyewe? Hapa kile anachosema ni kwamba tunapozaliwa upya, Mungu hufanya kitu ndani yetu, ndani yetu kabisa.
Mungu anapanda mbegu za sifa zake zote ndani ya roho zetu. Na katika maisha yetu yote mpaka tutakapoaga dunia, jukumu letu ni kushirikiana na Roho Mtakatifu ili zawadi hii ya ajabu ya Mungu ambayo iko ndani ya kila mmoja wetu ikue na izae matunda mengi, ili hatimaye kila mtu aweze kuona matunda hayo yakijitokeza maishani mwetu. Basi wokovu wetu unakuwa si wa siri. Nimeokoka, nitaenda mbinguni nitakapokufa, lakini hakuna mtu atajua nimeokoka nikiwa duniani. Yohana wa kwanza 3:9. Sasa huenda mtatoroka kutoka ukumbi huu mkiona hii. Sijui kama mtaweza kuipokea au la. Sasa hapa nina mbegu kadhaa. Hii ni mbegu ya mpichi, hii ni mbegu ya parachichi. Ni wangapi kati yenu wanajua kwamba nikipanda mbegu ya mpichi sitapata parachichi? Sisi ni werevu, sio? Hongera kweli, nyinyi ni werevu. Na nikipanda mbegu ya parachichi sitapata mpichi. Sasa ndani ya mbegu hii ya mpichi kuna mti wa mpichi. Kiini tete cha mti wa mpichi kiko ndani ya mbegu hii. Lakini ikiwa itasalia jinsi ilivyo, haitazaa chochote. Basi Biblia inasema kabla mbegu haijakufa itasalia peke yake, lakini ikifa itazaa matunda mengi. Sasa kifo hicho hutokea, hii si ama hii inaacha kuwa mbegu ikishapandwa ardhini. Inapandwa ardhini na joto la ardhi na msukumo wa ardhi na giza la ardhi litafanya hii ivunjike na ifunguke. Joto, msukumo na giza, jamani, litafanya hii ivunjike na ifunguke. Mara nyingine tena nataka kuona kama mnanielewa. Jangwa, joto, moto, giza lililo ndani ya ardhi. Sikilizeni sasa. Mchanga unaorushwa juu yetu. Oh jamani. Hatimaye haya yote atafanya hii ivunjike na ifunguke, na itaacha kuwa kama ilivyo sasa, na vitu vidogo vitaanza kutokea. Mizizi midogo itaanza kutokea. Na hiyo inachukua muda, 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 muda. Mizizi, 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 mizizi hiyo inaingia ndani ya ardhi kila sehemu. Na kisha ghafla kutoka juu unapata pop, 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 pop. Oh, jamani. Sawa, mko tayari kwa hii? Yohana 1:3-9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kimakusudi, akijua na kwa mazoea. Sasa haisemi kwamba hatufanyi dhambi kamwe. Inasema ikiwa umezaliwa na Mungu huwezi kutenda dhambi kwa kukusudia, ukijua na kwa mazoea. Nilikuwa na mazoea ya kutenda dhambi na mara moja niliweza kutenda mema. Lakini sasa kwa vile nimezaliwa upya, nina mazoea ya kutenda mema. Lakini mara moja moja nateleza na natenda dhambi bila kujua. Na nahitaji kusamehewa na namshukuru Mungu kwa sababu mimi hupokea msamaha kila wakati. Na naamini wakati kama huu mwaka ujao nitakuwa natenda dhambi kwa kiasi kidogo zaidi. Lakini bado nitakuwa natenda dhambi kwa kiasi cha kunifanya bado nimhitaji Yesu. Mmenisikia? Sawa, kaeni na mimi.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa kukusudia, akijua na kwa mazoea, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Sasa sikilizeni hii. Uzima wake, mbegu yake ya kiungu, uzao wake wa kiungu, mbegu ya Mungu. Yesu anaitwa mbegu. T herufi kubwa, S herufi kubwa. Mbegu ya Mungu inaishi ndani yake. Na mbegu ya Mungu ikiishi ndani yako, baada ya muda itakubidi uzae Mungu maishani mwako. Ni sharti uzae sifa za kiungu. Lakini kama vile mbegu hii lazima ife. Biblia inasema kwamba ni sharti tuwe wafu kwa nafsi zetu. Ni sharti tuwe na mizizi katika upendo wa Mungu, ni sharti tuwe na mizizi katika imani, ni sharti tuwe na mizizi katika Kristo, ni sharti tuwe na mizizi katika kujua sisi ni nani, ni sharti tuwe na mizizi katika uadilifu. Hii haiwezi kuwa tu fikira iliyo akilini mwako kwamba oh, Yesu alisema sisi ni waadilifu mbele ya Mungu kupitia Kristo. Bwana asifiwe. Ningependa azungumze kuhusu jambo hilo tena katika kipindi chake cha runinga. Huwa nafurahia sana akizungumzia jambo hilo, inanifanya nijihisi vizuri. Hapana, si hivyo mpendo. Acha nikwambie kitu. Ikiwa unahisi huko salama na hujui wewe ni nani na hujiamini kabisa, na wewe hushika mkia katika kila kitu, basi unahitaji kusema, nilisikia mwanamke huyu akisema jambo na alipolisema lilinipa msisimuko ndani yangu, lakini lazima nilichambue zaidi, ni lazima nilichambue kwa kina zaidi, ni lazima nichambue, nisome na niombe, na ni lazima nijifunze kusimama imara na niwe mtu ambaye Mungu anataka niwe. Hakuna mtu anayeweza kupata ushindi wako kwa niaba yako, ni sharti upate wewe mwenyewe. Lakini unapopata ushindi wako, hakuna mtu atakayeshangilia kwa niaba yako. Oh, sijui niwaeleze vipi jinsi nilivyo tofauti sasa nikijilinganisha na wakati nilipoanza kazi hii, na mara nyingi sana nilitaka kukata tamaa. Hamjui kile ningetoa ili mtu aniambie mambo ninayowaambia leo. Sikuwa na mtu wa kuniambia. Hatimaye ilinibidi nijitafutie kwa kuchambua vitabu na Biblia na kumwacha Mungu aninenee na ninenee, na nilifanya safari nyingi sana za kuzunguka mlima na kuishi jangwani, na nilijaribu kuwa mfu kwa nafsi yangu na mambo mengine mengi na mengi na mengi. Mbegu ya kiungu ya Mungu. Hii inafunza kwa njia inayoeleweka kwa urahisi sana. Unapozaliwa upya, kinachotendeka ni hiki: mbegu ya Mungu inapandwa ndani ya roho yako. Oh, jamani. Na basi kila mtu, awe mwanaume au mwanamke, ana mimba ambayo ni mbegu ya sifa zote za Mungu. Ni kama vile mbegu ya mwanaume inapandwa ndani ya uzazi wa mke wake. Kuna mbegu hapo ndani ambayo imebeba asili ya wazazi hao wawili. Na mbegu hiyo ikikuzwa na ishughulikiwe vizuri, hatimaye mwanamke huyu atazaa. Lakini kama tujuavyo akina mama, kuna uchungu kidogo kati ya mbegu na kuzaa. Amen. Kuna kitu kinaitwa uchungu wa uzazi kabla ya kujifungua. Wanaita uchungu na kujifungua. Amen. Pengine wengine wenu mnapitia uchungu huo wa kusukuma wakati huu. Sikilizeni. Wakati unapoona nywele kwenye sehemu ndogo tu ya kichwa cha mtoto na unasema, jamani, nitakufa. Nina uhakika sitaweza jambo hili. Sitarudia kufanya hivi tena maisha yangu yote. Kisha daktari ambaye hajawahi kupata mtoto maisha yake yote anakuambia sukuma. Na kwa kweli nawaambia hivyo leo, nasema sukuma.
Sukuma! Hebu tuzaeni tabia nyingi zaidi za kiungu. Tuzaeni upendo zaidi, uadilifu zaidi, amani zaidi, furaha zaidi. Tuonyeshe dunia maana hasa ya kuwa mtoto wa Mungu. Tusiwe watu wanaosema, nahisi siko salama na nina hofu sana. Nimechoshwa kabisa na hali hii. Mungu, sijui nitaweza kuvumilia hali hii kwa muda gani. Nisipopata jibu kufikia kesho, basi nafikiri nitakuwa nimekwisha. Hapana, sukuma! Mbegu ya Mungu iko ndani yako. Unawezaje kuweka kichwa chako chini kana kwamba ni mwisho wa dunia ikiwa hujapata kile unachotaka punde unapokitaka? Mbegu ya Mungu iko ndani yako. Unapaswa kujua wewe ni nani. Wewe ni haki ya Mungu ndani ya Kristo. Kila kitu utakachohitaji ili upate ushindi tayari kiko ndani yako. Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Kila mtu sema kwa sauti, yuko ndani yangu. Napenda hiyo, Yohana wa kwanza 3:9. Oh jamani, mbegu ya Mungu. Biblia inasema kwamba ni sharti tuoshe ndani ya maji ya neno. Mbegu inapopandwa ardhini ni sharti miminwe maji, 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 maji. Kwa mujibu wa Paulo, hayo ndiyo maji ya neno. Si ni jambo la kusisimua kwamba anayaita maji ya neno? Kwa nini? Kwa sababu yanamiminwa kwenye mbegu ya Mungu. Unaona, kama ningetaka huu uwe mti wa parachichi, sitaiweka tu ndani ya ardhi, itanibidi nimiminie maji, sio? Basi mbegu ya Mungu iko ndani yetu, lakini ni sharti tuimiminie maji. Ni sharti tuimiminie maji. Mko hapa leo ili mmiminiwe maji. Jumatatu asubuhi mnatazama kipindi chenyu na mnamiminiwa maji. Jumapili mnapoenda kanisani mnamiminiwa maji. Mtu akikuuliza unaenda wapi, sema naenda kumiminiwa maji. Inaonekana kidogo kumekauka hapa. Wakorintho wa pili 3:18. Walakini alipo Roho wa Bwana, mstari wa 17, Wakorintho wa pili 3:17. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Si sheria, bali uhuru. Na si uhuru wa kutenda dhambi, ni uhuru unaotufanya tusitake kutenda dhambi. Oh, Yesu. Mstari wa 18, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji. Sasa umewahi kutafakari hiyo inamaanisha nini? Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa taji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Basi cha msingi ni hiki. Hii inanionyesha Yesu. Bora naangalia hapa ndani ni kama kioo na namuona Yesu. Na nikimiminia maji mbegu hii, nikitumia hili neno, basi nitabadilishwa. Lakini sitalinganishwa. Kulinganishwa ni kutoka nje na kwenda ndani. Kubadilishwa ni kutoka ndani na kwenda nje. Nitabadilishwa nifanane na mfano wake na mfano wake, na hiyo itafanyika kidogo kidogo toka utukufu hadi utukufu. Haifanyiki mara moja. Na ni sharti ujifunze kufurahia utukufu ulionao na usiwe na wasiwasi na kuwa na utukufu kama mtu mwingine. Ikiwa unafanya maombi matukufu ya dakika 5 kila asubuhi, basi usimwache dada bingwa wa Ukristo akukashifu. Mwambie, huu ndio utukufu nilionao wakati huu, asante, nitafurahia utukufu wangu. Amen. Sijafika mahali napaswa kuwa, lakini namshukuru Mungu siko mahali nilipokuwa zamani. Sina neno na niko njiani, nitafurahia safari yangu. Sasa swala hili la uso usiotiwa taji ni nini? Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa taji tunaendelea kuona utukufu wa Mungu katika neno la Mungu. Sawa, basi kuna tofauti kati ya uso ulio na utaji na uso usio na utaji. Joyce, unasema nini? Haya, Musa alipoteremka kutoka mlima Sinai baada ya kupewa sheria, utukufu wa Mungu uling'aa sana usoni mwake mpaka ilibidi aweke utaji usoni mwake ili watu waweze kumwangalia. Sasa, ikiwa sheria inaweza kuleta utukufu wa kiwango hicho, basi neema bila sheria inapaswa kuleta utukufu wa kiwango gani? Basi Paulo anasema hivi. Na unajua Paulo alikuwa anazungumza na Wakorintho ambao walikuwa wameishi chini ya sheria, walielewa yote kuhusu utaji. Na utaji inamaanisha unaona kiasi kidogo tu cha jinsi Mungu alivyo, lakini humuoni Mungu kikamilifu. Huwezi kumwona Mungu kikamilifu kupitia sheria, ni sharti umuone kupitia Kristo ambaye ndiyo zawadi yake ya neema. Basi Paulo anatuambia ni sharti tuwe wafu kwa sheria na matakwa yake yote, na ni sharti tuje kwa Kristo ambaye anatuambia kwamba nitakusaidia uwe kile ninachotaka uwe. Sitaki uwe tu kama chombo kinachofuata sheria, lakini nitakusaidia kwa kupanda ndani yako mbegu ya kila kitu ninachotaka uwe, kisha nitakusaidia kukua. Lakini ni sharti tuache mtazamo wa kuchukulia kila kitu tunachoona kuwa ni kama sheria mpya. Tunapaswa kuja na uso usio na utaji. Wacha niwape mfano. Wakati mwingine mimi hufanya hivi. Nitaagiza bibi na bwana harusi wajitokeze wakiwa wamevalia nguo zao za harusi, rinda jeupe na suti na yote mengine, na bibi harusi huwa amevalia utaji. Kisha nasema sasa nawatangaza kuwa mume na mke, unaweza kumbusu bibi harusi. Hiyo ni ishara ya uhusiano wa ndani na Kristo. Mbusu bibi harusi ni uhusiano wa ndani na Kristo. Haya, je, bibi harusi akikataa kutoa utaji wake? Haya, inaonekana hatuko pamoja, sio? Kuna watu wachache. Je, bibi harusi akikataa kutoa utaji wake? Hapana, hapana, hapana. Mm-mm. Msijali, msikie mengi zaidi usiku, mtaelewa tu, lakini ni kana kwamba tunakataa kuachana na sheria na masharti ili tuweze kuongozwa na Roho. Ikiwa tunakataa kuacha kile tunachofikiri tunaweza kufanya kivyetu ili tutegemee kikamilifu kile Kristo ametekeleza, basi ni sawa na bibi harusi anayekataa kutoa utaji wake na kwa hivyo hawezi kuwa na uhusiano wa ndani. Nini hutendeka punde mchungaji anaposema sasa nawatangaza kuwa mke na mume? Utaji unatolewa. Oh, mmenisikia? Unataka tu kuwa na uchumba na Yesu maisha yako yote au uko tayari kufunga ndoa na yeye? Oh jamani, naweza kuingia ndani zaidi na funzo hili. Hata uwezi kisheria, hupaswi kupata watoto mpaka ufunge ndoa. Kwa hivyo Mungu hawezi kukufanya uzae matunda mema, yani watoto wake, mpaka ufunge ndoa na yeye. Ondoa utaji huo wa sheria, anza kujifunza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haya basi, sasa mnaweza kusimama na mpige kelele. Nimemaliza. Haya. Nafikiri nimeenda mbali vya kutosha. Wangapi kati yenu wanaelewa kile ninachosema hapa leo? Ni wakati wa kusema mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo. Ananipenda, siishi chini ya sheria bali naishi chini ya neema. Naamka kila siku na najitahidi kiasi ninachoweza, lakini hata hivyo mimi hufanya makosa, lakini unajua nini? Mungu hunisamehe. Nimefunga ndoa na yeye. Tuko na uhusiano na yeye. Amen. Sijafika mahali napaswa kuwa, lakini namshukuru Mungu siko mahali nilipokuwa zamani. Sina neno na niko njiani. Jamani, Mungu apewe sifa.
Wewe ni wa baraka kwetu. Asante kwa kusikiza Kufurahia Maisha ya Kila Siku na Joyce Meyer. Kujifunza mengi kuhusu kazi yetu ya kushiriki Kristo na kuwapenda watu duniani kote, au kuulizia rasilimali ya bure, tafadhali tutumie ujumbe mfupi kwa 0711855855. Usisahau kutueleza kituo unachosikiza. Tungependa kusikia kutoka kwako. Mara tena, nambari ni 0711855855.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.